Halo, nashukuru kwa mapenzi ya Mungu leo tena. Leo natamani tuzungumzie kidogo jambo moja la muhimu sana kwenye maisha yetu, faida za kulia machozi na faida za kueleza yale ambayo yanausonga moyo wako. Kwenye saikolojia kuna kitu tunaita catharsis au psychological ventilation. Catharsis maana yake ni ile hali ya kufungua madirisha ya moyo wako kuweza kueleza kile kitu ambacho kinakusumbua moyo wako, kitu ambacho kinakuchanganya, kitu ambacho kinakutesa sana moyo wako. Sisi binadamu jinsi tulivyoumbwa, ni lazima wakati fulani upate nafasi ya kuweza kuelezea matatizo au maumivu yaliyokukabili, kwa sababu ukiwa na msongo wa mawazo, kuna kitu kimekuumiza sana, na usiposema zile homoni za stress kwenye damu yako, zile cortisol au hata kama ni adrenaline, zinakuwa ziko juu sana. Kwa hiyo zitasumbua sana maisha yako. Ndio kuna wakati kuna watu wanapata cardio arrest, wanapata mashambulizi ya moyo kwa sababu kuna mambo yanawasonga yanawasonga, na haswa wanaume mara nyingi wanasema mimi ni mvumilivu, mimi ni hivi, hawataki kusema. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, catharsis ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako. Hilo psychological ventilation ni lazima ufike mahali uache moyo wako upumue. Tafuta mtu ambaye unaweza kumwambia changamoto zinazokukabili, mweleze tu. Unavyomweleza basi unapata nafasi nzuri ya kutua mzigo ulionao, au unaweza ukaongea na Mungu kwa njia ya maombi ili uweze kutua mzigo ulionao, ambao mzigo wa vitu ambavyo vinakusumbua kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza kuweza kueleza yale unayokabiliana nayo. Unamtafuta mtu unamwambia, alafu yeye atakuwa mshauri, atakushauri kwa hiki ambacho unapitia sasa hivi, fanya hivi au fanya hivi. Na ndio maana Mungu alivyotuumba ametuumba kiajabu sana. Ametuumbia kuna tezi zinaitwa tezi za machozi, lacrimal gland au duct. Zile kazi yake kubwa ni kutuliza baadhi ya mambo. Kwa hiyo ukishikwa na uchungu ni sawasawa na kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 35, Yesu alivyoenda kwenye kaburi la Lazaro, pale mahali Lazaro alipumzishwa, pia alilia machozi. Kwa hiyo jifunze, usikakamae sana, kuna kipindi jilegeze kidogo, achia moyo wako, lia machozi, waeleze watu maumivu yako. Asante, mimi ni Nabii Deo.